Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia kutoka Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anasema janga la COVID-19 ni kumbusho la umuhimu wa sayari dunia. Linapokuja swala la wakimbizi na COVID-19, ni bora kukinga kuliko kuponya, lasema shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi. Na leo mashinani tutakwenda nchini Indonesia kusikia mtazamo wa wanafunzi juu ya masomo kwa njia ya mtandao. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Aprili 22 mwaka wa 2020, siku ya kimataifa ya mama sayari dunia. Karibu. Janga la mlipuko wa virusi vya korona au COVID-19 limefanya macho yote ya dunia kuelekezwa kwenye mtihani huu mkubwa zaidi ambao ulimwengu umekumbana nao tangu vita vya pili vya dunia, amesema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Antonio Guterres katika ujumbe wake maalum wa siku ya kimataifa ya mama sayari dunia hii leo
We must work together to save lives, ease suffering, and lessening the shattering economic and social consequences.
anasema ni lazima tufanye kazi pamoja kuokoa maisha, kupunguza madhira na kupunguza madhara ya kiuchumi na kijamii, kwani athari za virusi vya korona ni za sasa na za kutisha.
The impact of the coronavirus is both immediate and dreadful. But there is another deep emergency, the planet's unfolding environmental crisis.
Guterres anaendelea akisema kwamba mbali ya COVID-19 kuna janga jingine kubwa ambalo ni tatizo linaloikumba sayari dunia kimazingira.
Biodiversity is in steep decline, and climate disruption is approaching a point of no return.
Anasema bayoanuai inaendelea kudorora, mabadiliko ya tabia nchi yanafikia kiwango kisichoweza kudhibitika.
We must act decisively to protect our planet from both the coronavirus and the existential threat of climate disruption.
Ni lazima tuchukue hatua kabambe za kuilinda sayari yetu kutokana na virusi vya korona na tishio la mabadiliko ya tabia nchi.
The current crisis is an unprecedented wake-up call.
Ameongeza kuwa janga la sasa ni kengele ya kutuamsha kufanya mabadiliko, kutojikweza na kutumia fursa ya kufanya mambo vyema zaidi kwa siku zijazo.
We need to turn the recovery into a real opportunity to do things right for the future. Therefore proposing 6 climate-related actions to shape the recovery.
Kwa mantiki hiyo, amependekeza hatua sita zinazohusiana na tabia nchi kama mwongozo wa kujikwamua na kazi zinazopaswa kufanya hivi sasa.
First, as we spent huge amounts of money to recover from coronavirus, we must deliver new jobs and businesses through a clean, green transition.
Mosi anasema tunapotumia kiasi kikubwa cha fedha kujikwamua kutokana na virusi vya korona, ni lazima tufungue fursa mpya za ajira na biashara kwa hali ya mpito isiyochafuzi.
Second, where taxpayers' money is used to rescue businesses, it needs to be tied to achieving green jobs and sustainable growth.
Pili, panapotumiwa fedha za walipa ushuru kukwamua biashara, pazingatiwe upatikanaji wa ajira zinazojali mazingira na ukuaji endelevu.
Third, fiscal firepower must drive a shift from the grey to the green economy and make societies and people more resilient.
Zingine amezitaja kuwa ni tatu, nguvu za kifedha zitumiwe kubadili uchumi kwa unaojali mazingira na kuzifanya jamii na watu kuwa jasiri zaidi.
Fourth, public funds should be used to invest in the future, not the past, and flow to sustainable sectors and projects that help the environment and the climate.
Nne, fedha za umma zitumiwe kuwekeza kwa mustakabali, sio zama, na ziende kwa sekta na miradi endelevu inayosaidia mazingira na tabia nchi.
Fossil fuel subsidies must end, and polluters must start paying for their pollution.
Tano, matishio ya tabia nchi na fursa ni lazima zijumuishwe kwenye mifumo ya fedha pamoja na nyanja zote za sera za umma na miundombinu.
Fifth, climate risks and opportunities must be incorporated into the financial system, as well as all aspects of public policy making and infrastructure.
Na sita, amesema tunapaswa kufanya kazi pamoja kama jamii ya kimataifa. Katibu mkuu amesisitiza kwamba kanuni hizo sita ni mwongozo muhimu wa kujikwamua vyema zaidi pamoja.
Six, we need to work together as an international community.
Gesi chafuzi kama virusi haziheshimu mipaka ya nchi.
These 6 principles constitute an important guide to recovering better
Na kwenye siku hii ya Mama Sayari Dunia, ungana nami kutaka mustakabali mwema kwa watu na sayari.
greenhouse ending a healthy and resilient future for people and planet alike.
Nchini Kenya ambako tayari mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 umesababisha vifo, huku wagonjwa wapya wakiendelea kuripotiwa, mashirika ya Umoja wa Mataifa yanaunga mkono harakati za kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo ambavyo hadi sasa havina tiba wala chanjo. Jason Nyakundi na ripoti kamili.
The city actually has put some measures, control measures
Wilson Langat, naibu mkurugenzi wa idara ya afya ya umma katika kaunti ya Nairobi nchini Kenya, akizungumzia jinsi jiji la Nairobi lilivyochukua hatua kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, hususan kwenye eneo la mabanda la Kibera ambako hatua za kutochangamka bado ni changamoto kutokana na msongamano.
We are liaising with our partners, one of them being UNICEF. We want to ensure that our clients receive soap and water and also wash hand equipment, let us because mostly some of the clients are populated and even the country may create some problems.
Hatua hizo zinatekelezwa kwa ubia pia na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, ambalo hivi karibuni lilipatia kaunti ya Nairobi vifaa vya kujisafi vikiwemo sabuni na maji, ambapo Bwana Langat anasema
So we are actually ensuring that hand washing will assist in fight against COVID-19. Then also, so we are actually ensuring that hand washing will assist in fight against this COVID-19.
Tunahakikisha kwamba unawaji mikono kwa maji tiririka kutasaidia vita dhidi ya COVID-19.
Then also we are doing a disinfection of the services.
Pia tunapuliza dawa kutakasa maeneo na huduma.
There are those who might not have washed their hands and infect actually the services.
Pengine kuna ambao hawanawi mikono, tunataka kuhakikisha huduma ziko safi.
We want to ensure that those services are disinfected.
kila mfanyakazi wa kijamii wa kujitolea katika eneo la Kibera anapatiwa miche miwili ya sabuni ambayo ataiweka kwenye kituo cha kunawa mikono. Mamlaka za kaunti ya Nairobi zinasema kwamba wakazi wa Kibera wameelimishwa jinsi ya kunawa mikono kwa ukamilifu sambamba na kutochangamana. Kwa upande wake, Agnes Makanyi ambaye ni afisa wa huduma za kujisafi au WASH UNICEF anasema
UNICEF has a special consideration
UNICEF ina msisitizo wa kipekee kwa makazi yasiyo rasmi, na kwa Nairobi tunalenga kaya 20,000 ambazo zitakuwa zinapokea sabuni kwa kipindi cha miezi 3 ijayo kuhakikisha wanajikinga dhidi ya maambukizi. Tutafika katika maeneo mengine yasiyo rasmi katika kaunti 14 za kipaumbele.
settlements in the 14 priority counties.
Pamoja na hii, UNICEF imesambaza vifaa vya kujisafi kwa kaunti 11, vifaa kama vile miche 40,000 ya sabuni, zaidi ya ndoo 20,000 za lita 10, madumu ya kupulizia dawa na vifaa vya kunawia mikono ili kila mtu aweze kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka.
Na punde ni mashinani ambapo mwanafunzi kutoka Indonesia anaeleza jinsi anavyofuatilia masomo kwa njia ya mtandao wakati huu wa janga la COVID-19. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni ANOLD KAYANDA, tunasonga mbele. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake nchini Bangladesh wanachukua kila tahadhari ili kuhakikisha maelfu ya wakimbizi wa Rohingya kwenye moja ya makazi makubwa kabisa ya wakimbizi duniani ya Cox's Bazar wanalindwa dhidi ya mlipuko wa corona au COVID-19. John Kibego na taarifa kamili.
Kwenye makazi ya wakimbizi ya Rohingya Cox's Bazar nchini Bangladesh, pilikapilika ni nyingi, lakini pia maandalizi ya kujikinga na janga la mlipuko wa corona. Ingawa hakuna mgonjwa hata mmoja hadi sasa kwenye makazi haya yenye wakimbizi karibu 800,000, UNHCR inakimbizana na wakati ili kuhakikisha kuna huduma za afya na mahitaji mengine ya msingi ya kujikinga na janga hilo endapo litazuka. Miundombinu na huduma zilizopo kwenye makazi haya zimezidiwa uwezo. Sasa UNHCR imelivalia njuga swala hilo, ukizingatia kwamba virusi vya korona vinasambaa kila kona ya dunia na hofu yao kubwa ni kuingia katika makazi haya, kwani linasema si swala la endapo litawasili bali ni lini litawasili. Sandra Halas ni afisa wa afya wa UNHCR, anasema wanajiandaa kwa kila njia.
In the refugee camps where
Katika makambi ya wakimbizi kwa mfano, tunawapa mafunzo maafisa wa afya wa kijamii 1200 ili kusambaza ujumbe wa usafi, wa kueleza COVID-19 ni nini, dalili zake, jinsi gani ya kujikinga kama familia na ni vipi kutochangamana kunaweza saidia kujilinda.
and how can social distancing contribute?
Mbali ya mafunzo pia UNHCR inasambaza vifaa muhimu vinavyohitajika kama anavyosema Santa Msarma, afisa msaidizi wa UNHCR.
UNHCR Cox's Bazar has taken all the initiatives, double the distribution of as well as distribution of female hygiene kits in the camp.
UNHCR katika kambi ya Cox's Bazar imechukua tahadhari zote na kuongeza mara mbili ugawaji wa sabuni pamoja na vifaa vya wanawake kujisafi kambini.
There are queues, standard queues, maintaining safe distance from each other, of female hygiene kits in the camp.
Na pia kuna taratibu zilizowekwa kuhakikisha watu wachangamani.
There are queues, maintaining safe distance from each other.
Kwa mujibu wa UNHCR, pamoja na jitihada zote hizi, msaada wa kimataifa unahitajika hasa kushughulikia masuala kama elimu, usajili na kuwalinda wakimbizi wasiojiweza kama watoto, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Pia shirika hilo linashirikiana na serikali ya Bangladeshi katika maandalizi ya kukabiliana na COVID-19 endapo itazuka kambini hapo, wakati huu wakimbizi wakijiandaa na msimu wa mvua kubwa za monsoon.
Na sasa ni mashinani. Nanda ambaye ni mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17 kutoka Indonesia anaelezea jinsi anavyofuatilia masomo yake mtandaoni wakati huu ambapo shule zimefungwa kutokana na janga la COVID-19.
No difference between learning at home and learning at school because I still have homework and I still have classes on schedule, even though through online application.
Sijaona tofauti kubwa sana ya kusomea nyumbani na kusomea shuleni kwa vile bado nina kazi ya ziada na pia nafanya masomo mengine mtandaoni.
And the thing I miss the most about school is probably seeing my friend and talking to them face to face and also having lunch together with them.
Kile ambacho natamani sana kuhusu shule ni kuwaona marafiki zangu uso kwa uso na pia kula nao mlo wa mchana.
I do miss my school routine, like having to wake up early in the morning and probably worrying about the homework that I didn't do.
Ninatamani pia utaratibu wa kwenda shuleni, kuamka mapema na kufikiria kuhusu kazi za shule ambazo sikufanya. Shule yangu ilitupa utaratibu wa jinsi masomo yataendelea wakati huu, kwa hivyo mimi najitahidi na kusoma kabla ya kulala.
And my school actually gave me a schedule about what lesson we're having and which topic
Ni rahisi kwangu kufuatilia masomo kwenye mtandao.
Mwisho kabisa, ningependa kusema tuzingatie afya njema, usafi na tusiende nje bila jambo muhimu la kufanya.
To study, and I usually just read them the night before, so it's actually pretty easy for me to keep up with the lesson.
Natumai hata hili litapita na nasalia na matumaini.
And lastly, I wanted to tell you to so stay optimistic.
Shukrani sana Nanda kwa ujumbe huo, na kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha Assumpta Massoi na wote walioshiriki, na tamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Tumekuwekea taarifa hapo kwa kirefu, picha pamoja na maelezo, na unayo nafasi ya kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Utapata video pale na maelezo yake. Mimi ni Anold Kayanda nasema kwa heri.